Amkata mkewe shingo wakati akiwa anatubu. Mwandishi ni Paul Kayanda wa gazeti ya Risasi Mchanganyiko. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mume wangu, kama nimekukosea nisamehe. Mwanamke mmoja Pendo Patrick mwenye miaka 30 mkazi wa kijiji cha Kakola, kata Bulyanhulu, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, amedai kutubu kwa mumewe kabla kukatwa na shoka shingoni. Global TV iliambia hivi karibuni na kutafakari sababu za mwanamke huyo kujeruhiwa vibaya na kuziona zina makengeza, ingawa yeye anamtuhumu mumewe aitwaye Paul Matogolo mwenye miaka 36 kuwa ndiye alimfanyia ukatili huo kutokana na kukasirishwa na hatua yake ya kununua kiwanja.
Tumekuwa tukiishi maisha ya nyumba za kupanga. Mimi jambo hilo limekuwa likiniumiza sana. Nikaamua kuanza kutafuta fedha kimya kimya ili niweze kununua kiwanja na kweli nikafanikiwa. Lakini nilipomwambia mume wangu kuwa nimenunua kiwanja na kumshauri tuanze mkakati wa kujenga, akanikasirikia. Nilimweleza namna nilivyopata fedha za kununua kiwanja lakini hakuniamini.
Alisema Pendo na kuacha maswali iweje mume huyo amkasirikie mkewe kununua kiwanja cha familia. Aidha Pendo aliendelea kusimulia kuwa kilichochochea hasira za mumewe juu ya hatua yake ya kununua kiwanja ni madai ya Matogolo kuchekwa na wanaume wenzake kijiweni kwamba anaishi maisha ya Mario, yaani kulelewa na mwanamke.
Aliniambia kitendo changu cha kununua kiwanja bila kumshirikisha kimemdhalilisha kwa wenzake na akasema atanikomesha ili aibu imtoke. Nikamwambia mume wangu kiwanja hicho si cha kwangu, ni cha familia. Tuanze kukijenga, lakini hakunielewa. Kila siku ukawa ugomvi.
Akisimulia siku ya mkasa ambayo tarehe haikumbuki, lakini ni mwishoni mwa mwezi uliopita, Pendo alisema kwamba majira ya saa 2 usiku wakati akitoka nyumbani kwake kuelekea kwenye duka la dawa analofanya kazi yeye mwenyewe, alishangaa kumwona mtu aliyemtaja kuwa ni mumewe akitokea kichochoroni.
Nilimuona anashoka mkononi, akanisogelea, nikamsalimia lakini hakuitika. Nilipomuulizia kuna nini akaniambia ananiua. Nikajaribu kumuomba msamaha ili kumtuliza hasira lakini hakunisikiliza. Ghafla akanikata shingoni na shoka, nikaanguka na kupoteza fahamu. Kilichoendelea sikufahamu tena.
Alidai Pendo akizidisha tuhuma kuwa aliyemkata shoka siku ya tukio alikuwa ni mumewe, jambo ambalo halijathibitishwa hata hivyo kwa sababu mtuhumiwa hajapatikana na vyombo vya usalama vinaendelea kufanya upelelezi na kumsaka Matogolo. Aidha Pendo aliongeza kuwa baada ya kukatwa shingoni na kuanza kuvuja damu nyingi, mtuhumiwa wake aliamini ameshamuua, hivyo kuamua kutoweka kusikojulikana na kumwacha yeye chini, ambapo baadaye alipata msaada wa Wasamaria wema walimchukua na kumkimbiza katika kituo cha polisi Bugarama ambako alipatiwa fomu nambari 3 ya polisi, yani PF3 kwa ajili ya matibabu.
Baada ya hapo walinikimbiza hospitali ya Bugarama ambako kwa kweli nashukuru mno madaktari walinihudumia vizuri na kufanikiwa kuokoa maisha yangu. Sina cha kuwalipa ila nikikaa nikifikiria watoto wangu wangekuwa wapi kama mimi ningekufa na baba yao kama hivi kakimbia.
Akizungumza na mwandishi wetu kuhusu hali yake baada ya kujeruhiwa huko, Pendo alisema kuwa kwa sasa anaendelea vizuri kutokana na matibabu bora anayopata.
Nilishonwa nyuzi nyingi sana na majeraha yalikuwa makubwa. Nilipopata nafuu watu kunionyesha sikuamini kama nimepona.
Alisema Pendo huku akimuonesha mwandishi wetu picha mbalimbali za tukio lake tangu siku ya kwanza hadi alivyo hivi sasa. Na kutokana na mtuhumiwa kutotiwa nguvuni, mwanamke huyo mwenye watoto wawili ameliomba jeshi la polisi kuzidisha uchunguzi na kulinda usalama wake kwa vile mtuhumiwa anaweza kurejea na kumfanya unyama mwingine.
Naishi kwa wasiwasi, angekuwa amekamatwa ingekuwa nafuu. Lakini kwa kuwa kakimbia naona kama anaweza kurudi kunimalizia endapo atasikia kuwa siku hiyo sikufa.
Alisema Pendo kwa huzuni kali. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga SP Richard Abwao alisema tukio hilo bado halijamfikia na kuahidi kulifuatilia kwa karibu zaidi. Mwandishi wa habari hii ni Paul Kayanda na sauti ya Pendo si halisi bali miingizo na Jenny Moses. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 07137417.